Nichukue fursa hii kwa muda mfupi nilionao niwashukuru sana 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 kwa upendo mkubwa mlioonyesha, kwa heshima kubwa mlioonyesha kwangu kama mwanamke mwenzenu. Asanteni sana. Lakini heshima hii mlionipa kwa sababu sasa tuna rais mwanamke Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bila shaka na yeye atakapopata taarifa kwamba wabunge wanawake wamempongeza spika mwenzao mwanamke, atapata picha namna anavyoungwa mkono na wabunge wanawake. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa tendo hili la upendo mlilolionyesha, tendo la heshima sana. Nilisema siku ile baada ya wabunge kuwa mmetoa kura nikawashukuru, lakini niwashukuru kipekee sana kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku nzito kidogo, kwa hiyo maneno yalikuwa machache na leo yatakuwa machache kwa ajili ya muda. Niwashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa ninyi, lakini pia pamoja na wabunge wengine. Ni heshima kubwa sana na mimi nimeibeba kwa uzito huo huo ambao mmenipa heshima hiyo. Asanteni sana. Lakini kwa sababu siku ya leo nazungumza na wabunge wanawake ambao wanawakilisha wanawake wote wa nchi hii kama wawakilishi wao, kwa maana ya wale wanaowawakilisha wanawake, wale ambao wamechaguliwa na wanawake. Tumezoea kuwaita wabunge wa viti maalum, lakini ni wabunge wanaowakilisha kundi hili maalum la wanawake, na pia wabunge wanaume ambao wanatuunga mkono wanawake. Niwashukuru sana, lakini pia wabunge wa majimbo ambao ni wanawake. Kwa sisi kama wanawake lazima tujipange vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunaye rais wetu ambaye sisi sote ni mashahidi, kwa sababu ni wawakilishi wa wananchi, namna kazi inafanyika huko kwenye majimbo, namna kazi inafanyika kwenye maeneo yetu ya uwakilishi, na hivyo lazima sisi tuwe mstari wa mbele kuzungumza habari za rais, lakini pia sisi kama wanawake wenzie kuonyesha namna ambavyo mwanamke yuko madarakani na anafanya kazi nzuri. Maanake sisi wote hapa huwa tunasoma taarifa mbalimbali, lakini ni vizuri tukajielimisha pia, ukiacha taarifa zinazotuhusu kama wawakilishi wa wananchi, lakini tusome na vitabu vingine vinavyohusu uongozi. Wanawake kuna changamoto kidogo ambayo inatufanya tusiwe wawazi sana juu ya mambo tunayoyasema, na wakati mwingine ndio maana watu wanaweza wasielewe uzito wa majukumu alionayo mtu akishazaliwa tu kama mwanamke, majukumu anayokuwa nayo ni tofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Na nafikiri tutakapopata fursa ya kukaa pamoja, basi tutaelezana na hayo, ili tusifike mahali watu wanafikiri tukisema usawa basi labda kuna siku mwanamke atakuwa mwanaume. Hapana, hakuna hiyo siku, kwa sababu mwanamke ana mzigo wake na unajulikana vizuri kabisa. Lakini sasa ni nafasi ya sisi kujifunza kuweza kuona namna ambayo tutasema vizuri kazi za mwanamke ambaye anafanya vizuri.